Kweli kweli, kwa sasa eneo za usultani wa Bashali tarafani Masisi kuliweza kuripotiwa mapambano hii jana kati ya M23 na wazalendo ambao walikuwa wamedhibiti eneo za Kichanga, na kwa sasa hali imerudi tulivu, ikiwa ni kisha mapambano makali kabisa ambayo yalichukua muda, ikiwa yalianza tangu saa 1 asubuhi eneo za Bwiza, eneo za Kaveni na kwenye makata mbalimbali hadi eneo za Kichanga, mahali ambapo tangu jana majira za saa 8 kwelikweli waasi wa M23 waliweza kuondoa kwa nguvu ya risasi kabisa wapiganaji wa Zalendo ambao walikuwa wamedhibiti eneo za Kichanga. Hiyo ndiyo habari tunayo
Hadi sasa nani anadhibiti Kichanga?
hadi tunazungumza, mpashaji habari. Kwa sasa mji wa Kichanga na Burungu vyadhibitiwa na waasi wa M23 kisha kuwaondoa wapiganaji wa Zalendo eneo kama na hizo.
Heritier Ndange Ndange, wewe ni msemaji wa APCLS, hali ikoje?
Kongo ni kuambia kwamba sisi hatuache mji wa Kichanga kamwe. Tunaweza kuwa tumesongea pembeni ili kusaidia raia wasipatwe na shida zaidi, lakini hatujauacha na hatutauacha kamwe, kwa maana ni nchi yetu. Kichanga ni pati ya Kongo na tutapigania, tutapambania mpaka kufa.
Laurent Mugiraneza, wewe ni mchambuzi wa masuala ya kiusalama, unaonaje haya mapigano?
Na kuambia kama hasara ni kubwa sana, sababu wakaaji wanaendelea kuhangaika kubeba mirago, nenda nirudi, wanauawa, wanahangaishwa kweli. Ya kufanya ni kwa haraka government yetu iweze kuruhusu jeshi ingie kati mapigano hii. Tunaona kama ni shida sana kwa wakaaji, na inabidi Umoja wa Mataifa iweze kutatua mzozo huu namna pekee EAC ambao wamekamata fursa ya kuwasaidia wa M23 na kuacha kama wamekosea na kushindwa kurudisha amani kama vile walivyoagizwa na ile mikataba ya Rwanda na Nairobi hata na Bujumbura. Kwa kweli wakaaji tunahuzunika sana, na mwelekeo tunao ni kwamba huzuni inapamba mioyo ya wakaaji wa Nord Kivu na wakongomani wote, ikiwa tumepatishwa haya kweli na hii Umoja wa Mataifa na EAC ambao government yetu inaendelea kutii na kuheshimu.
Ndugu, wewe uko Kiwanja wilayani Rutshuru, hali ikoje kwa jumla?
Kwa sasa hali tuko Kiwanja imekuwa 18 saa hii, hali iko tulivu, lakini mapambano huko sehemu za Kinyandoni ilianza ilikuwa na saa 1 hivi sete, wakati hao wazalendo walikuja wakishambulia hao wa M23 na mapambano hayo ilifanya karibu saa 2 hivi. Kuna vile wa civil ambao mpaka sasa idadi haijafahamika, na pia kuna nyumba kadhaa ambazo zimebomoka na mabomu na kote ya M23 kwa sasa hatujui ni wangapi kote yao waliweza kufariki, lakini muda kama na huu ambako nazungumza, kuna idadi nyingi kadhaa ya wakaazi ambao wanatokea sehemu za Tongo ambako mapambano kabisa inaendelea huko kati ya M23 na hao wazalendo, na kwa sasa baadhi ya wakaazi wanatoka huko sehemu za Kabizo na wengine wanatoka sehemu za Tongo, Marangara na hata Rushege, wamefika tayari hapa mjini Kiwanja, na huko mapambano inaendelea na wahuni wa M23 wanapatikana huko sehemu za Kabizo, na hatujui ni kipi kitaendelea.